Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Afrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Ya mwalimu, leo hatuna muda wa kupoteza.
Naam. Mhm.
Moja kwa moja nataka tuangazie kuhusu mheshimiwa mtakatifu wa vita Papa Paroko Putin.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Ya, kuna interview ambayo ameifanya na mwandishi wa habari wa CNN anaitwa Carson Tucker, si ndio?
Mm. Mhm. Yeah.
Tunataka tufahamu amezungumza kitu gani huyu mzee.
Mhm. Mhm. Bwana Putin ni mtu anayejitambua, ni mtu anayejielewa. Basi katika viwango vya uelewa, basi mtata Putin huyu ni namba moja naweza kusema.
Yeah.
Na dunia hii ukiwa wewe ni mtu unayejitambua, bado utawekewa vikwazo na manyang'au, utawekewa vikwazo na manyang'unyang'u, utawekewa vikwazo na wahuni majambazi wanaoendesha hii dunia. Sasa Putin ameonyesha kuwa yeye sio mtu wa kuchezea chezea. Ndio maana Putin ni mtu anayejitambua, na tunaona hata huyu Carson Tucker kwenye ile interview aliyofanya na Vladimir Putin, kwanza Marekani wenyewe walimwambia wewe, kwa nini unaenda kumhoji Putin? Unaona, wakashindwa kuelewa kuwa mwandishi wa habari hana mipaka. Sasa kwa nini unaenda kumhoji Putin? Wewe utaona sisi tutakacho. Lakini ukweli ni kuwa mambo aliyoyaongea Putin, baadhi ya mambo ni mambo muhimu sana sana. Kwanza kabisa mpaka sasa yani inaonyesha kikwazo kikubwa cha kwa nini Vladimir Putin bado vita hivi anaendelea kupigana na bado vinachukua muda mrefu. Kikwazo kikubwa ni Marekani, ndicho kikwazo kikubwa. Na kwenye baadhi ya mambo ambayo Vladimir Putin ameyaongea, taomba nikuambie baadhi ya vitu, kwa sababu Vladimir Putin aliulizwa hivi kuwa unafikiri vita itaisha lini kwa mafanikio yako? Putin akajibu kuwa kama Marekani wataacha kupeleka silaha nchini Ukraine, basi vita haitachukua hata siku 3, itakuwa imeisha. Kwa maelezo hayo inaonyesha kuwa kikwazo cha Urusi nchini Ukraine ni Marekani. Na mwandishi ya kuishia hapo akamuuliza tena Putin, kwa nini uliamua kuivamia Ukraine? Putin alijibu kuwa nimeamua kuivamia Ukraine kwa sababu kubwa ya kuondoa utawala wa uwepo wa Wanazi karibu ya mipaka yetu, kwa kuwa asili ya rais wa sasa wa Ukraine sio wa asili ya Ulaya Mashariki, basi hafai kabisa kuwepo karibu ya mipaka yetu. Kumbuka Zelensky tunasemaga hapa ni Myahudi wa michongo michongo. Ehe. Akasema nadhani hapo tumefahamu kuwa shida kubwa, ina maana shida kubwa ya Putin ni uwepo wa Zelensky katika madaraka. Ndio maana hata action ya kwanza ya Urusi ilikuwa ni kuingia katika mji wa Kiev ili kuweza kuuangusha utawala huo, na matokeo yake jambo hilo lilishindikana baada ya Marekani kuingilia kati. Lakini mwandishi ya kuishia hapo, aliendelea tena kumuuliza Putin, unadhani ni nani aliyeishambulia bomba Nord Stream kule katika bahari ya Baltic? Maana unakumbuka ile lile bomba lile.
Yeah.
Putin alicheka na kumwambia kuwa ni wewe mwandishi ndio uliolipua. Yaani hapa alimaanisha kuwa Marekani ndio waliolipua bomba, maana huyu Carson Tucker si mwandishi wa Marekani.
Yeah.
Kwa Putin akamwambia kuwa ni wewe Carson, ni wewe ndio ulilipua hiyo.
Ni wewe.
Alafu Putin aliendelea kusema kuwa watu wengi walikuwa na tamaa ya kulipua bomba hilo, ila hawakuwa na uwezo wala courage ya kulipua bomba hilo, ila kuna nchi yenyewe ilikuwa na tamaa na pia ina uwezo wa kufanya jambo hilo bila ya uoga, ikalipua, na walitumia CIA kufanya jambo hilo. Putin alisema kwa aliendelea kusema na kumwambia mwandishi kuwa siwezi kuendelea tena kutoa maelezo kuhusu hili, ila baada ya uchunguzi wangu nilifahamu kuwa CIA ndiyo waliofanya jambo hili. Na mwandishi alimuuliza tena Putin kuhusu uvamizi wa Poland, yani kama Urusi wana mpango wote wa kuivamia Poland. Putin alijibu na kusema kuwa yeye na Urusi hawana mpango wowote ule wa kuivamia nchi yoyote ya NATO, sababu anafahamu kuwa itakuwa ni mwisho wa uwepo wa viumbe hai hapa duniani, kwa kuwa kutatokea catastrophic disaster hapa duniani, kwa kuwa matumizi ya silaha za nyuklia yatatumika. Na mwandishi akaendelea tena kumuuliza Putin, utafanya nini kama Marekani akiingiza jeshi nchini Ukraine? Putin alijibu kwa kusema, kwa hivi serikali ya Marekani haina mambo mengi ya kufanya. Kwa nini muda wote huo inaifikiria Ukraine tu? Kwani dunia haifahamu kuwa kuna shida katika masuala yake ya mipaka na Mexico?
Kwamba wahamiaji haramu wamezidi nchini Marekani, kwamba Marekani wameshindwa kupambana na wahamiaji haramu mpaka sasa. Marekani wanatakiwa wapambane katika swala la kumaliza deni lake wanalodaiwa na China na nchi zinginezo. Kwa nini wapoteze pesa za walipa kodi kwa kuja kuanzisha vita na sisi hapa Ukraine? Kwa hiyo hapa kumbuka, Putin hapa hakujibu swali vile ilivyotakiwa kujibiwa, kwa kuwa alijibu kwa kutumia aina nyingine ya majibu tofauti. Kwa hiyo maswali hayo ni machache kati ya maswali mengi ambayo yaliulizwa na mwandishi Carson Tucker kwenda kwa rais wa Urusi Vladimir Vladimirovich Putin.
Moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza, tunafahamu kwamba American ni super power na America ndio imejitoa kimasomaso kutoa misaada kwa nchi zingine.
Yes.
Imekuwaje kuwaje inadaiwa na China?
Sasa kila maana lazima uweze kudaiwa. Hakuna taifa ambalo halidaiwi, umeelewa?
Lakini wale super
Yaani taifa pekee ambalo nadhani lilikuwa lidaiwi labda kwenye historia ya dunia kama niko sawa, labda ilikuwa Libya peke yake ya Colonel Muammar Gaddafi, kwa sababu yeye hakuamini hivyo, ndio maana walimuua. Na mataifa kama Korea Kaskazini, unaona wao sio taifa ambalo linaenda kukopa kwenye taasisi za hizi zinazokopesha fedha kama IMF, kama hiyo World Bank na taasisi zingine za kifedha. Ndio maana wanakuambia Korea Kaskazini ni taifa masikini. Unashangaa masikini gani anaweza katengeneza ICBM. ICBM kirefu chake ni Intercontinental Ballistic Missiles, inaweza kupiga kutoka bara moja kwenda bara nyingine. Akatengeneza bomu la nyuklia, akatengeneza nyuklia ya kupiga kwenye maji. Ni masikini gani wa aina hii? Kwa hiyo maana yake ni kuwa ni nini hasa kinachotaka kukiongea hapa Bwana Niko ni kwamba hiki unachokiongea au alichokiongea Putin, madeni yapo tu, kwa sababu si lazima, kwa sababu kuna madeni ambayo walikuwa wanadaiana huko nyuma, na ndio maana iko namna hiyo. Lakini ukiachilia hilo mbali la China, kudaiwa na China, lakini bado huyu Marekani raia wake wanahitaji wawe na maisha mazuri. Zile fedha za walipa kodi ndizo anazozichukua kuzipeleka wapi? Kuzipeleka nchini Ukraine, vita ambavyo anajua atashindwa. Lakini unakumbuka mwezi mmoja tu ambao Marekani ameacha kuisupport Ukraine, Avdiivka imeshachukuliwa, iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Putin. Sasa je, Marekani akiacha kuisupport Ukraine miezi mitatu, si yote Putin atakuwa ameichukua? Kwa sababu mpaka sasa Vladimir Putin amechukua 25% ya nchi nzima ya Ukraine. Kwa 25% sio jambo dogo, ukumbuke. Ndio maana Ulaya kila siku wanapiga magoti kumwomba Marekani asiache kuisupport Ukraine, kwa sababu the moment atakapoacha kuisupport Ukraine, wanaamini kuwa Putin ataenda na wao kule awavamie.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Wahamiaji haramu wanaiathiri vipi Marekani?
Wanaathiri kwa sababu sasa utakuwa na mzigo mzito wa kuwatunza, utakuwa na mzigo mzito alafu pia wa maana kule ukumbuke Mexico maisha ni magumu. Kwa hiyo wanahamia nchini Marekani kwa sababu kule wanaambiwa maisha ni nini? Maisha ni mazuri. Kwa hiyo sasa huo mzigo wa wahamiaji haramu wanapokuja kuhamia kwenye taifa lako, maana yake pia ukumbuke unawajibika kuwa nini? Kuwatunza wale watu. Unawajibika pia kuwapa chakula, mahitaji mengine kama na hivi mahitaji mengine mengi mengi mengi. Kwa lazima kufuatwe utaratibu wa hawa wahamiaji wasihamie kwa kuhamia kiharamu. Hata wazamiaji, unaona kuna watu wanazamia kutoka Afrika kwenda Ulaya, kutoka Afrika kwenda Marekani, na wale wote pia wanaitwa ni wahamiaji haramu, jambo ambalo linakuja kusumbua lile taifa ambalo wale watu wamehamia. Uliona pia kulikuwa na wahamiaji haramu huku Uingereza. Ndipo hapo Uingereza unakumbuka iliongeaga na serikali ya Rwanda chini ya Mzee Kagame kuwa wale sasa wawe waletwe huku. Yaani wakihamia pale wale wanachukuliwa wanaletwa wapi? Wanaletwa Rwanda, alafu wakiwa nchini Rwanda ndo waanze sasa kutafuta nini? Kutafuta visa, yes, kwenda huko Marekani na nini.
Visa.
Wahamiaji kutoka maeneo mbalimbali, wengine kutoka huko bara la Asia, lakini hata wengine kutoka huko Afrika. Ndio kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakipigia kelele. Kwa wahamiaji haramu huwa wanaathiri pia uchumi pia wa taifa husika.
Ulipozungumzia hapo kuhusu kutumia kodi za wananchi kufadhili vita, kuna uvumi wa habari huwa nausikia unaosema kwamba kuna wakati Marekani na CIA huwa inalazimika kuingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya kwa ajili ya kufanikisha Mambo yao hayo ya kupata silaha na kuendesha shughuli zao za uvamizi wa nchi mbalimbali. Hili linawezekana na lina uhakika gani?
Na lina uhakika kabisa na linawezekanika kabisa. Yes, kwa sababu yeye yule ni mfanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kutumia chochote kile ambacho lazima biashara ifanyike, yeye atafanya biashara. Ingawa huku kwenye vyombo vya habari hawezi akakubaliana na hilo. Atakukatalia kuwa hilo jambo sio kweli. Lakini kumbuka yule pale ni nani? Ni mfanya biashara. Na CIA ambayo ndo Vladimir Putin umemsikia katika ile hotuba aliyokuwa anahojiwa na Carson Tucker kutokea Marekani, amesema kuwa hawa CIA huwa wanahusishwa sana na vitu vingi sana. Lakini kuna kwenye ile interview pia Vladimir Putin alikuja akasema hii mambo yote ya ugaidi yanayoendelea duniani, mikono ya CIA iko pale. Na wao wanahusika mahali pakubwa sana. Kwa hiyo kufanya biashara chafu hawawezi wakaacha kufanya. Na hata kuna utafiti pia uliwahi kufanywa kuwa Marekani imekuwa ikinufaika sana pia na hizi biashara za nini? Biashara za unga, biashara za madawa ya kulevya, lakini ni kupitia hilo shirika la nini? Shirika la CIA. Siwezi kuongelea mengi sana hapa kwenye unajua tena. Yeah.
Tukiendelea kuangazia huko Marekani na jinsi ambavyo Marekani amejitoa kimasomaso kufadhili vita huku na kule, huku na kule. Sisi kama Waafrika juhudi zetu ni zipi kwa ajili ya kujilinda sisi ili tusije tukaingia kwenye vita kama walivyoingia mataifa wengine? Yeah.
Sasa sisi tuna vita na nani? Wakati mali tumekubali wachukue vita vyetu sisi, nani anakuwa na vita na sisi? Huku Afrika hatuwezi kuwa na vita na watu wengine, ila isipokuwa wanakuja kutugombanisha kama ndugu zetu wa Kongomani pale wanaopigana. Lakini ukiangalia huko Sudani, sijui wapi huko, kuna vita maeneo mbalimbali huko Afrika kwa sababu ya kuja kufanya nini? Kwa sababu ya kugombanishwa. Lakini kukosa uongozi imara, tatizo la Afrika ni uongozi. Ndilo tatizo kubwa la nini? La bara la Afrika au nchi za Kiafrika. Kwa ndilo tatizo kubwa tunalokabiliana nalo kwa sababu ya kukosa uongozi madhubuti, uongozi makini. Ndilo shida kubwa ambayo sasa inayolikumba ili bara letu zuri, bara la Afrika. Kwa hiyo ukisema kuwa sisi tunajilinda vipi? Unajilinda na nini wakati mali wanachukua wanaondoka nayo? Sasa utajilinda nini tena? Maana si umekubali kuwapa mali.
Sasa kitu kimoja ambacho kinachanganya wananchi ni kwamba mataifa yetu yalipata uhuru kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiki ambacho wazungu wanakifanya ni uhuru kweli au wameamua kutawala kwa namna nyingine?
Ni uhuru bandia, ni uhuru wa bendera.
Uhuru bandia. Ehe.
Kwa sababu baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa miaka 1900 wakaamua kuja na utumwa wa aina nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Wakujua hata elimu ya Afrika pia ni utumwa pia.
Mm.
Ndio maana unakuta tuna maprofesa ambao hawaelewi kwa nini Afrika ina rasilimali zote lakini bado ni masikini, kwa sababu ya mfumo wa elimu uliowazalisha. Tuna madaktari ambao wamesomea udaktari na tunawaita madaktari bingwa, lakini wameshindwa kuja na tiba kwa ajili ya magonjwa yanayoisumbua Afrika. Wameshindwa kuja na dawa ya kumaliza tatizo la mbu wanaosababisha malaria Afrika, ambapo malaria inaongoza pia kwa kuua watu nini? Watu Afrika. Kwa kuna vitu vingi wametufunga, lakini walipoondoka wakaja sasa utumwa mwingine, wakaja kwa jina la uwekezaji. Aliwahi kuongea aliyekuwaga makamu wa rais anaitwa Simon Chipwepwe wa Zambia, alikuja akasema hawa wakoloni walikuja, yani utumwa uliletwa tena Africa in the name of investors, kwa jina la uwekezaji. Kwa hiyo bado tuko kwenye utumwa, bado sio kuwa sisi tuko huru, sisi bado tuko kwenye utumwa, lakini ni utumwa wa aina nyingine unaojulikana kama neo-colonialism, utumwa mamboleo ambao hauwezi ukaona, lakini wewe ni mtumwa bado. Kwa hiyo tuna uhuru wa bendera, uhuru ambao maamuzi yote ya Afrika yanatoka wapi? Yanatoka nje ya bara la Afrika. Nitakupa mfano mmoja nikimalizia hapa, Bwana Nico, ukumbuke kuwa taifa la Uganda, bunge la Uganda wao waliamua kuweka sheria kuwa sisi kwetu hapa Uganda ni marufuku wapenzi wa jinsia moja kuoana. Ni sheria za Uganda, lakini wakawekewa vikwazo na Marekani, wakawekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya. Sasa hizi sheria ni za hapa kwetu Uganda.
Sio sheria ya bunge la Uganda, halijatunga sheria za Marekani, halijatunga sheria za bunge la Umoja wa Ulaya. Ni sheria za pale Uganda. Yani mimi nyumbani kwangu naweka sheria, wewe unakuja unaniwekea vikwazo, nasema hili halifai. Unakuja kugundua bado hatuna uhuru, unakuja kugundua bado tupo kwenye nini? Tupo kwenye utumwa ambao ni hiyo tunaita neocolonialism au ukoloni mambo leo. Nakushukuru sana bwana.
Asante sana. Tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Hii ni channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.